Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika kwa mara nyingine kwa lengo kubwa kabisa la kipindi hichi ni kwenda kumtazama kafiri mmoja ambaye amekuja na hadithi ya Mama Aisha na akaeleza kwamba tayari kuna makosa ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo leo tutakwenda kutazama kipengele hichi, tutamtazama kafiri huyu na kisha tutapata ufafanuzi uliokuwa bora katika hadithi ambayo yeye amekuja nayo na akitolea ushahidi kwamba akithibitisha kwenye Qur'ani kuna upungufu. Nasi tunafahamu kwamba kila mmoja kwamba Qur'ani ni ambayo haina mashaka yoyote ndani yake, maana yake hakuna chochote ambacho kinaweza kukaingia ambacho ni nje ya kile ambacho kisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana naye muda mfupi na tutakwenda kupa ufafanuzi kunako hadithi hii, lakini pia na baadhi ya aya ambazo alizisoma kafiri huyu ili tuweze kunufaika nayo na kila mmoja abaini wazi kwamba kama ilivyo tunavyofahamu Qur'ani haina makosa, ili tuweze kubainishiwa kwa uzuri wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kisha twende tukaingie kwa kina kabisa tukajue maneno haya, hadithi hii pamoja na Qur'ani ambazo aya alizozisoma zinakusudia nini na haswa uchambuzi wake umekaaje. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika ardhi ya Zanzibar, basi ni neema juu ya neema, kheri juu ya kheri.
Naam. Yallah. Yallah ya kheri.
Hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, tunaiona Zanzibar ikiwa tulivu kabisa, Zanzibar ikiwa ina ladha lakini pia inavutia sana na hewa safi kabisa. Tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katika ardhi hii ya Zanzibar, kama ilivyo popote tulipo kambi, mambo yanaendelea tena pasina kuwa na shaka ya aina yoyote ile. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimepita pita katika mitandao nimemuona kafiri huyu.
Yalla yalla.
Kafiri huyu amekuja na maneno ya Mama Aisha, hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ambayo inaeleza kwamba katika Qur'ani kuna makosa, na akasimama katika mrengo wake huo na akaeleza pia na baadhi ya aya akizinasibisha sambamba na hadithi hii.
Sahih. Sahih. Hilo.
Sasa nataka tufahamu kwanza namna alivyoisoma hadithi hii na kuionyesha ina makosa, ndivyo ilivyo hadithi hii au ni yeye tu ufahamu wake ni mdogo wa kafiri huyu ndiyo akaja na kuona ndani ya Qur'ani kuna mapungufu kutokana na maneno ambayo aliyoyapata kutoka kwa Mama Aisha.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mara kadhaa kafiri huyu nimekuwa nikiona baadhi ya klipu zake, lakini klipu hii nimetumiwa na Ustadhi Shafii, akanambia, shekhe, naomba mtazame huyu jamaa, kisha baada ya kumtazama insha Allah, kisha umweke sawa. Basi nami nikalitazama nikagundua ya kwamba kinachomsumbua ni uelewa tu, wala sio kusema kwamba ndani ya Qur'ani kuna makosa. Kilichomsumbua yeye ni kuelewa hii athari ya Mama Aisha, hakuielewa vizuri.
Aisha.
Kwa kuwa hakuielewa vizuri, basi ndio akaleta tuhuma zake kama jinsi ambavyo mnavyomsikia hapa. Wewe unasemaje hii hadithi au maneno haya ya Mama Aisha, umeyaelewaje?
Mke wa Muhammad anakubali kuwa Qur'ani ina makosa ya waandishi.
Aya, hivi ndivyo alivyoelewa yeye, kwa maana Qur'ani ina makosa. Waislamu mjue Qur'ani ina makosa.
Ina makosa.
Bila shaka, kwanza mimi niseme anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha wakasema masahaba, jambo la kwanza kabisa tunachukua yaliyosemwa na nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Allah.
Na Allah.
Kisha baada ya hapo tunachukua yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad Kwa masahaba ni hatua nyingine kabisa katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam. Nyingine.
Sasa hebu sikiliza Allah anasema nini ndani ya Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema alif lam mim, Allahu wa rasuluhu a'lam.
Alam.
Lakini kisha Allah akasema dhalika alkitab, hicho kwa maana Qur'ani ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina mashaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo tosha kabisa kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Raiba fihi subhanahu wa ta'ala. Naam.
Basi katika hali ya namna hiyo tumeyaona maneno ya Allah. Yeye anasema Qur'ani haina mashaka ndani yake.
Mashaka.
Maana yake hakuna makosa, hakuna mauzauza, hakuna kuchanganya changanya mambo humo, na yote ambayo yanaweza kuleta mashaka katika Qur'an, Qur'ani imeepukana na vitu hivyo.
Vya namna hiyo.
Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi akaja kafiri huyu akasoma maneno haya yanayopatikana katika kitabu Al-Itqanu, kwa maana kitabu cha Al-Imamu Suyuti. Akasoma hadithi,
Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an cha nani? Cha Imam Suyuti, juzu ya pili ukurasa wa 320. Hii chapa nayotumia mimi, hii chapa nayotumia juzu ya pili, Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an. Huyu si Mkristo wala si padiri wala si nini, ni Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'ani cha Suyuti, juzu ya pili ukurasa wa 320. Qala Abu Ubaid fi Fadail al-Qur'ani, huyo Abi Ubaid fi Fadail al-Qur'ani, kitabu chake hicho. Hadathana Abu Muawiya an Hisham ibn Urwa an abihi. Hawa ninaonukuu, ninarudia, acheni kujitia ujinga, acheni kujitia ujinga Waislamu. Mnataka watoto baadhi yenu, wacha nisitumie wote, maana kuna wengi wanajielewa, wanajua kweli hayo maneno nayosoma yamo katika vitabu vyenu na ni sahihi. Urwa anasema an abihi, kutoka kwa babake. Qala, anasema huyo Urwa kutoka babake, saaita Aisha nilimuuliza Aisha. Huyo ni sahaba, anamuuliza mke wa Mtume, alimuuliza Aisha an lahni alquran, an lahni alquran. Neno lahni manake ni makosa ya lugha. Neno lahni manake makosa ya lugha inayopatikana katika uandishi. Sasa je, hii lahni alquran, Aisha anaulizwa an qaulihi ta'ala, kuhusu makosa ya uandishi ya lugha katika Qur'ani, kwa neno lake Allah Ta'ala linalosema inna hadhani in, unaona hiyo in hadhani, sikiza vizuri, in hadhani la sahirani, linapatikana wapi? La kwanza hilo. Aisha anaulizwa na huyo nani, bin Urwa an abihi, hii makosa hii ya Qur'ani kwa neno lake in hadhani la sahirani, ni Qur'ani sura ya 20 aya yake ya 63. Naomba nikurudishe kule nikulete huko.
anasema qala Abu Ubaidi fi fadaili al-Quran, amesema Abu Ubaidi katika fadhila za Quran, anasema hadathana Abu Muawiya, ametueleza Abu Muawiya an Hisham ibn Urwati an abihi qal, kutoka kwa Hishamu, kutoka Ibn Urwa kutoka kwa baba yake anasema hivi. Kwanza ifahamike, haya si maneno ya Mtume, mtu asije akasema ni hadithi ya Mtume. Aya si, yani hii ni athari kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anhu.
Allahu
Kwa hiyo haya si maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Akasema huyu ambaye ni bwana mkubwa ambaye ni Hishamu ibnu Urwati an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, anasema hivi saaltu Aishata, yeye anasema mimi nilimuuliza Aisha an lahni lqurani, kutokana na vitu ambavyo vinavyoitwa lahnul Qurani. Tunapozungumza lahnu kwanza ni nini? Lazima kwanza ifahamike neno lahnu ni nini.
Ni nini?
Lahnu sio makosa kama anavyosema huyu kafiri.
Kafiri.
Wewe unasema an lahni alqurani, maana yake ni nini?
An lahni alquran, an lahni alquran. Neno lahni manake ni makosa ya lugha. Neno lahni manake makosa ya lugha inayopatikana katika uandishi.
Mmemsikia haya maneno lahnu alqurani sio makosa ya Qurani. Ukisikia lahnu ni nini? Hebu twende kwanza kidogo kwa watu wa lugha katika mu'dhamu albasita, mu'dhamu katika mu'jamul wasita. Yani mtu anaposema, unaposema lahna rajulu, maana yake takallama bilughatihi, ni mtu ambaye aliyezungumza kwa lugha yake katika hali za namna hiyo. Na ukisema lahana alqaulu anhu, kwa maana fahimahu, maana yake ameifahamu vizuri lugha. Lahna lahu lahnan, ay qala lahu qawlan yafhamuhu anhu wa yakhfa ala ghairihi.
Ya Allah.
Lakini kadhalika neno lahnu au lahna, ukilitazama hili neno linatumiwa na Waarabu katika lugha yao kwa maana maana yake nini? Qala lahu qawlan, kwa maana alisema maneno yafahamuhu anhu, ambayo maneno hayo amefahamu sehemu fulani ya maneno, wa yakhfa an ala ghairihi, lakini sehemu fulani ya maneno hayo inawezekana ikawa imempita. Kwa hiyo lazima ujue lahni inayozungumzwa hapo ni nini. Inawezekana lahni ikawa kwa mtu huyu kwa lugha iliyotumika yeye hajaifahamu, lakini haina maana kwa kutokufahamu yeye ndio imekuwa makosa, na ikawezekana wengine wakawa wameifahamu katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo kilichoulizwa sio makosa ya Qur'an, kimeulizwa lahni, lahni ambayo bila shaka kunakuwa na lahaja tofauti tofauti katika hali za namna hiyo.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo hichi kitu cha kwanza, zingatia haya maneno wewe kafiri katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lahna sio makosa. Haya, sasa kisha akasema ya kwamba aliuliza katika suala la lahni alquran, kwa maana yeye anasema makosa. Sisi tunakwambia lahni ni lahaja ile ya Qur'an katika masala mazima ya kilugha. Ndio aliulizwa mama Aisha katika hali za namna hiyo. Nakumbuka mama Aisha wakati anaulizwa swali hili alijibu nini? Tena huyu bwana muulizaji akawa anasema katika maneno, in hadhani la sahiran, hakika hawa wawili ni wachawi. Wa an qawlihi ta'ala, na katika maneno yake Allah, walmuqimina salata walmutuna zakat. Wa an qawlihi ta'ala, na katika maneno yake Allah aliposema innal ladhina amanu walladhina hadu wassabiun. Faqalat, sikiliza sasa, huyu kafiri ndipo akaja katika maneno haya akasema mama Aisha, yabna akhi, ewe Urwa, wewe ambaye ni mtoto wa kaka yangu, hadha amalul kutabi, akasema hii ni kazi ya waandishi.
Waandishi.
Akhtau fil kitabi, wamekosea katika kuandika katika hali za namna hiyo. Hapa sasa ndio akaja, unaona. Kwa hiyo tunaposema siku zote, wewe unasemaje kafiri?
Zina makosa ya uandishi ndani ya Qur'an. Na mbona mtaki Qur'an yaguswe?
Haya ndo maneno ya ukafiri wake.
Kafiri.
Anasema kwamba tunaposema siku zote Qur'ani ina makosa, muwe mnaelewa Waislamu katika hali ya namna hii.
Makosa.
Muulizaji anauliza lahni, kwa maana lahni ni nini?
Nini?
Anauliza lahaja zinazopatikana katika Qur'ani.
Sasa.
Lakini wakati anauliza lahaja, mama Aisha naye anasema akhtaul kutaba, wamekosea hadha amalul kutabi, hii ni kazi ya Waandishi. Kwanza sikiliza hii lugha aliyotumia Mama Aisha.
Waandishi.
Jambo la kwanza akasema hii ni kazi ya waandishi, ishara ya kwamba wanaofahamu vizuri katika lugha ni wale walioandika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Waandishi. Waandika.
Lakini anasema akhtau fil kitabi, wamekosea katika uandishi. Kumbuka kinachoulizwa ni nini? Ni lahaja.
Nikiwa haja.
Maana kwa kuwa ni lahaja inategemea na watu katika maeneo husika.
Na maeneo ya
Kwa hiyo haya maneno kuyasema Mama Aisha katika maneno kama haya haina maana Qur'ani ina makosa, bali ni lahaja ya maeneo husika katika hali za namna hiyo. Shida iko wapi sasa?
Na hapo sheikh, katika masala ya lahaja, labda huenda tu ilo neno lahni limemchanganya sana kwa sababu ya kuto kujua maana halisi ya neno lenyewe, kwa sababu unaposema lahaja, sisi tunafahamu zipo lahaja ambazo kwa kule bara kwetu ukizungumza kuja kuzungumza hapa Zanzibar ni umezungumza vibaya.
Sahihi. Sahihi kabisa, ndio jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo katika hali za namna tena, bahati nzuri sasa katika kitabu hicho hicho Al-Itqan, baada ya Al-Imamu Suyuti kuyaleta maneno haya, akaja akaeleza maneno haya. Sikiliza vizuri sasa, wewe kafiri pamoja na makafiri wenzako. Imam Suyuti akasema hapo hapo katika kitabu hicho hicho, baada ya kueleza hadithi hii, akasema wa hadhihi al-athar, na athari hii ya Mama Aisha mushkilatun jidda, ina tatizo. Yani Imam Suyuti amekuandikia hiyo athari na kisha akakwambia athari hii ina tatizo.
Ina tatizo.
Kwa nini? Wa kaifa yudhannu bisahaba, vipi basi wanaweza wakadhaniwa masahaba annahum yulhinuna fil kalam, ikiwa wao ya kwamba wanafanya ilhani, kwa maana katika maneno lahaja zao katika lugha kwamba zikawa zinaenda vibaya vibaya, vipi wakadhaniwa katika hali ya namna hiyo? Fadlan anil Quran wa humul fusahau alad, hali ya kuwa ukizingatia sana Qurani, hali ya kuwa hao masahaba ni mafasaha sana katika lugha. Vipi wanaweza kudhaniwa makosa ya kilugha wakati wao ni mafasaha sana katika lugha yenyewe katika hali za namna hiyo? Huyo ni Imam Suyuti aliokuwekea wewe athari hii ya Mama Aisha katika hali za namna hiyo.
Aisha.
Kwa nini? Sasa ukienda katika lugha, kwa kuwa masahaba ni wataalamu wazuri wa lugha, sasa ukienda katika lugha utabaini mambo makubwa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mambo yafuatayo. Kwa mfano katika hii aya ambayo nasema in hadhani la sahiran, hakika hawa wawili ni masahiri, katika hali za namna hiyo.
Sahir.
Bila shaka utabaini kuna mambo makubwa hapa ambayo yameelezwa katika ufasaha wa hali ya juu kabisa. Hii inna kilugha inaitwa harfu taakidi wanasbi, tansibu lisma wa tarfau alkhabara. Nataka uone sasa kwa nini masahaba ni mabingwa katika lugha, na hiki walichokiandika wameandika hali ya kuwa wanajua kabisa kina ufasaha katika lugha, hakuna lahni hapo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lugha.
Sikiliza maneno inna, inapokuwa inna, yani hii kisarfa inaitwa inana, fauskinati nunu lula fasara inena, thumma udghimati nunu fi nuni fasara inna, inakuwa na shadda katika hali za namna hiyo, kwa sababu ndipo palipodhaniwa in hadhani, palidhaniwa patasemwa inna hadhani la sahirani, lakini sasa ika in hadhani la sahirani.
Yalla. Tayib.
Kwa nini imekuwa in? Waarabu wana kanuni inaitwa at-takhfif, kwa maana kupunguza au kuyafanya maneno kuwa mepesi katika hali za namna hiyo.
Mapesi.
Hiyo ni kanuni ipo katika lugha ya Kiarabu, hasa kwa wale Waarabu mafasaha katika lugha wanafahamu vitu vya namna hiyo. Na mara kadhaa inapoingia in katika jumlatul fi'liya au ikaingia katika jumlatul ismiya, wakati fulani hii in inakuwa azaida, inakuwa ni harfu iliyo zidi katika hali za namna hiyo.
Zidi.
Maana yake ikiwa na hii harfu inakuwa muhmala, yani muhmala ni harfi ambayo haifanyi kazi zake, maana yake inakuwa kazi zake zimekufa katika hali ya kawaida, kwa sababu inna yenyewe tansibu lisma wa tarfau lkhabara.
Zimekwisha. Kawaida.
Kwa maana hii inna inatia fatha jina na linaitwa hilo jina ni jina la inna, na inatia dhamma habari, na hiyo habari inaitwa ni habari ya inna.
Inna.
Sasa basi inapofanyiwa tahfifu hii inna ikasomeka in, basi hizi kazi zake za kutia rafi, za kutia nasbi ismi na kutia rafi habari zinakufa kifo cha kawaida, na hapo panatakiwa kuingia kitu kinachoitwa allamu lilfariqi, yani lam lilfariqi inayokuja kufahamisha na kujuzisha ya kuelewesha ya kwamba hii ilikuwa ni inna, lakini imefanyiwa tahfifu.
Habari. Kawaida.
Hivyo hili sasa lamu ya fariki inakuja kuwafahamisha watu kujua katika suala la hali la za namna hiyo. Haya atayajua mtu mwenye maarifa na ufasaha katika lugha ya Kiarabu katika hali za namna hiyo.
Kiarabu.
Hakuna makosa hapo, bali ni usahihi, kwa sababu kanuni za lugha ya Kiarabu zinasema katika hali za namna hiyo. In azaida, ikiwa in iliyozidi muhmala na ambayo bila shaka inakuwa imepuuza kutofanya zile kazi zake. Wa yuta baadaha bilami tusamma lamul fariqa, lakini na inakuja baada yake lam ambayo inaitwa lamu alfariqa.
Alfariq.
Lamu alfariqa ni nini? In hadhani la sahiran, in hadhani la sahiran.
La sahiran.
Hii ndio inaitwa allamu lilfariqa. Kwa kuwa hapa imeingia allamu lilfariqa, maana yake sentesi hii in hadhani la sahiran ni sentesi iko sawasawa, haina mushkil wa aina yoyote.
Sasawa.
Ndio maana Imam Suyuti akasema inakuwaje kwa masahaba ambao bila shaka wao ni makini mno na ni mafasaha sana katika lugha ya Kiarabu, watuhumiwe au kudhaniwa ya kwamba hawa wana makosa katika masala fulani ya kilugha? Ndio akasema hapana, na kisha akasema habari hizi zina mushkili, zina tatizo, kwa sababu Qur'ani haiwezi kuingizwa makosa ndani yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo chukua hiyo kafiri pamoja na makafiri wenzako, fahamuni Qur'ani haina makosa, bali kadhalika wale waandishi wa Qur'ani ni mafasaha sana katika lugha, hivyo wameandika lugha katika ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kosa.
Kwa hiyo nafikiri hili jambo limekufa kifo cha kawaida kabisa katika hali za namna.
Kifo cha kawaida.
Namalizia maneno ya al-Imam Suyuti hapa, nitakuwa nimemaliza kabisa habari kwa sababu mambo ni mepesi sana sana sana. Kisha akasema tena Imam Suyuti, thumma kaifa yudhannu bihim, kisha inakuwaje wanadhaniwa masahaba wa Bwana Mtume fil Qur'ani alladhi talqahu, katika Qur'ani ambao talaqauhu, walioipokea hiyo Qur'ani minan nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vipi wanaweza kudhaniwa kwamba wana lahni, wana makosa ya kilugha wakati wanaipokea Qur'ani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama unzila, tena na wao wameipokea kama ilivyoteremshwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, wahafadhuhu, na wakaihifadhi, wadhabatuhu, na wakaidhibiti vizuri, waatqanuhu, na wakaifanya kwa umakini wa hali ya juu. Vipi hawa wadhaniwe ya kwamba wana makosa ya kilugha? Ndio akasema habari hizi au athari hii ambayo inayonasibishwa kwa mama Aisha, athari hii ina mushkil.
Mushkili.
Huyo huyo Imam Suyuti aliyokuandikia hiyo hadithi katika kitabu hicho hicho Al-Itqan, ndo huyo huyo anakuambia hizi habari zimewekwa hapa zina tatizo katika hali za namna hiyo. Bila shaka Qur'ani haina tatizo, Qur'ani haina makosa, haina makosa ya kilugha wala makosa ya aina yote. Qur'ani imehifadhiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kafiri wewe, nikwambie tu kitu kimoja. Unapokuwa unasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad zikakuchanganya, basi cha msingi ebu rejea kwanza kwa wenyewe, waulize, watakwambia usahihi wa mambo namna jinsi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wenyewe kina nani? Ndo sisi hapa Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili jambo la msingi kabisa, nafikiri tu ile jambo limekufa kifo cha kawaida kabisa.
Limekufa kifo cha kawaida kabisa.
Alafu kitu kingine jifunze kusoma vizuri, kwa sababu bado una poroja poroja, unaharibu haribu mambo haya. Tena akaja na hii isnadu sahih kwa sharti ya Sheikhani.
Ni isnadi sahihi ala sharti li shaykhani, kwa sharti ya mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim washasema jamani, hii ni hadithi sahihi.
Wewe unaelewa hadithi inapokuwa sahihi, yani kwa maana au habari zinapokuwa sahihi kwa sharti ya mashekh wawili sheikhani, unaelewa maana kwa mujibu wa ilmu ya mustalah. Tulia wewe, huku kugumu huwezi kupaelewa hata siku moja. Inshallah nafikiri tumejibu tena majibu mepesi kabisa.
Mepesi tu ambayo
Inshallah biidhnillahi alkarim. Qur'an haina makosa na haitokuwa na makosa ila an taquma saa, mpaka kiyama inshallah.
Naam, inshallah kama namna ambavyo tumesikia, nadhani kafiri huyu sasa anajua wazi kwamba Qur'ani haina makosa, lakini pia siki na maneno ambayo hujayaelewa basi ukaipa makosa wewe ukafikiri yana makosa kweli. Wakati mwingine ni makosa yako wewe kwa uelewa wako tu, basi ukishakuwa na makosa ya kiuelewa ukayapa maneno hayo pia makosa hayo, unajikuta kwamba wewe ndiyo mwenye makosa katika hali za kawaida. Mimi nikwambie tu ndugu ambaye unafuatilia kipindi chetu hichi, nadhani majibu ambayo ya kafiri huyu yameshapatikana ya kuwazi. Kikubwa zaidi ni kama namna ambavyo alisema Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, pindi hapo unapokuwa unasoma maneno ambayo yanakuchanganya, ni bora sana kuwauliza wenye kujua, kwa sababu watakuwa fafanuzi kabla ya kwenda kuporoja poroja mitandaoni. Lakini pia kama unataka kupata ujiko katika masala mazima ya Qur'ani, yani hicho kitu hauwezi kukipata, kwa sababu wapo watu makini ambao hawawezi kusikia unaporoja kunako masala mazima ya Qur'ani tukufu alafu akakuacha, swala ambalo haliwezekani. Na mwisho wa siku utabainika tu kwamba wewe ni porojo au chochote, na jamii itaanza kuona kumbe ni mtu wa kawaida, ni mtu wa hovyo hovyo ambaye hana jambo lolote. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ambacho naweza kukushauri kafiri wewe, basi unapata maneno ambayo yanakuchanganya, fika kwa watu wenye taaluma ya masala hayo, watakuweza kuweka sawa na mambo yatakwenda vizuri kwa hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia nikwambie tu wewe pamoja na makafiri wengine ambao wanafika kama zako, basi wajitahidi sana kufika kwa watu ambao wenye taaluma za masala haya, masala ya mustalahul hadithi, basi wafikie hao. Lakini pia kuna aya ndani ya Qur'ani imekuchanganya, wafikie watu hawa ili kupe ufafanuzi ulikuwa bora. Lakini pia haitoshi tu, kuna maneno ambayo wanawavioni yamezungumzwa, lakini pia ukiona mara pote hapo wewe kwa mtazamo wako hayaja kutosheleza, wafate watu ambao wanaweza kuwa na uchambuzi uliokuwa bora, watakupa uchambuzi uliokuwa mzuri, mambo yataweza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo ni ushauri tu ambao unaweza kuchukua kwa kufaa wewe pamoja na makafiri wenzio ambao wana fikra mbaya, mfano wa fikra zako za hasa kwa mitazamo mibaya katika zile hadithi au Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya wana wa vyuoni, ukaelewa vibaya, basi tumia fursa ya kutaka kujua, utajua vizuri na utaeleweshwa, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Mimi nikwambie tu, endelea kufuatilia vipindi vyetu katika kwa Dr. Sheikh Sudan Al-Ghazali ili kuvuna yale yaliyokuwa mengi kabisa, haswa yenye faida na tija. Lakini pia kama ilivyo kawaida, hatuoni mtu akichezea dini ya Mwenyezi Mungu tukakaa kimya, swala ambalo haliwezekani na wala halipo. Labda tuondoke katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, basi hapo mambo mengine yatawezekana, lakini tupo kila kitu kika mahala pake na kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.